Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi siku moja nilitembelea sister yangu nikamwambia siwezi kaa nje hivi, nitafutie kazi. Akanitafutia kazi. Sasa wakati mmoja tulikuwa tumekaa, nikasikia agent amekuja, amepata kazi ya nyumba. Sasa nikamwambia sister yangu hii kazi ni kama siitaki, lakini sikumwambia, nikamficha. Sasa ilikuwa on Tuesday, ningefaa kwenda Wednesday, nikakataa. Ikafika on Thursday nikasema wacha tu niende. Tukaenda, akanipeleka hadi town. Huyo mtu anaishi Nyatieko. Akaniambia utawezana na rules za kwangu? Nikamwambia nitawezana. Akaniambia kwangu watu hawatoki nje. Nikamwambia nitaweza. Tukaenda, tukafika huko Sunday ikafika, wao wakatoka wakaenda church. Wakaninyima off ya kukuja. Nikamwambia hata mimi nafaa kwenda kanisa. Unaenda kanisa gani? Akaniambia New Life. Akasema New Life hakuna huku. Nikasema basi mkiwa mkinipatia, sister yangu atakuwa ananipatia fare. Huyo mbaba akakataa. Sasa wakaenda church wakarudi. Wakaanza kuniuliza, wewe unajua kuomba? Mi sikuwa namjibu. Akaniuliza na sister yangu, tangu kuje huku ushaisikia kuna wachawi? Nikamwambia nasikianga lakini sijawahi waona. Akaniambia sister yangu ndio huwa anarukaruka. Sasa siku moja Saturday sister yangu ndio anarukaruka, yeye ndio mchawi huku.
Wakasema sister yako ndio anawaroga.
Sasa mimi Nyatieko.
Hapa ni wapi huko? Nyatieko.
Sasa mimi nikasema nitatumia akili yangu nidanganya sister yangu kwa sababu siwezi kaa huku. Tukapanga na yeye plan. Nikamwambia sema yako mgonjwa, nimekuja kumvisit. Hakuna mtu ako kwa nyumba.
Mnapanga plani ya?
Kudanganya huyo boss ndiye aniachilie nikuje kanisa. Akaniwachilia, aka confirm kwanza kwa sister yangu, akampigia simu. Sister yangu akamwambia yeye niko mgonjwa, niko Ugis. Akaniwachilia lakini late. Tukakuja church. Tukaomba, akachukua nini living water. Wakati alichukua living water akaniambia utachukua living water uende nayo na uchukue uzi ufunge huko. Nikaenda nayo. Sasa one week vile nilifika hivi akaniambia mimi ni muongo. Nilimdanganya. Ati haoni kama mimi ni mtu mzuri, mimi ni muongo. Mimi sikumjibu, baba wa hiyo nyumba akaanza kuniambia
Nani anasema hivyo? Baada ya kutumia living water na usi.
akaniambia mimi ni muongo, sioni kama we ni mzuri. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho yeye kuniongelesha. Hakuwahi niongelesha hata kunifikia karibu. Bibi yake alikuwa akienda, yeye anafanya haraka anamfuata anaenda. Na mimi wakati wameenda, bibi yake anakuja na shout. Nachukua ile living water na mwaga kwa maji kama wameenda kulala. Kesho asubuhi anaamka anaongea vizuri. Sasa wakatoka siku moja. Nikamwambia sistangu huku mateso iko. Sistangu akapigia agent, kumbe akaongea na agent wakasema wakutane. Sistangu akaniambia. Wakafika huko hakukuanga na namba yangu ya agent, akanipigia. Waniambie niseme kenye nanifanya nataka kutoka huko. Mimi nikawa mwerevu sikuongea, nikanyamaza. Akakuja sasa hiyo usiku. Akafika, bibi yake alitangulia, si alikuwa ameniambia kama sitaki kazi ni wache.
Sasa ushuhuda ni nini hapo?
Si hiyo living water sasa nilikunywa. Hiyo siku alikuja on Thursday.
Akakutambua.
Vile yeye alikuja akanitambua sasa. Vile alikuja on Thursday, wakati mimi walitoka hiyo Thursday nikameza hiyo maji na nikaweka kwa hiyo nini? Hiyo maji. Bibi yake akakuja akakunywa hiyo maji akanyamaza. Sasa bwana yake alitoka huko na moto moto moto. Mimi nikajua leo ni kubaya. Nikaenda bedroom nikameza tena ile maji. Akakuja akaniambia we mjinga kuja hapa. Mimi nikanyamaza tu nikamwangalia. Nikatoka nje na ile tena ile maji nikaenda nikajispray juu mimi huwa nakuanga na hasira. Mawazo ikaanza kuniambia eti huyu mbaba akijaribu kukupiga uchukue kisu na umdunge. Tena roho nyingine ikaniambia hapana, hii living water ndio ndazidi kukunywa. Tena nikakunywa mara ya tatu, nikarudi kwa nyumba. Sasa ule mzee akaanza kuturn sura hivi, akageuka. Nikachukua ile maji nikajispray, nikaenda bedroom nikanyamaza. Akakuja kama ananitingisha ananitingisha. Sasa akapiga mlango kabisa. Alikuwa anasema anataka kuniua. Akaambia sistangu, huyu dadako mtoe hapa kabla sijamuua. Sistangu akasema siwezi mtoa hapa. Sasa wakati mimi nilienda kulala, huyu sistangu vile alimpigia sasa, akasema hawezi kuja kunichukua. Mimi nikaenda nikalala.
Sasa asubuhi ndo akampigia kasimu akamwambia kuja nichukue. Sasa wakati sister yangu alikuja akakunywa ile meza Bwana juu walikuwa wanakosana nakosana. Akaomba msamaha na akasema ukweli wa Mungu ningeua ule msichana. Ni venye tu ile madhabahu ya New Life ile maji alikuwa nayo ndio ilitu protect. Na nikasema kweli hii maji inafanya kazi.
Muulize mwenzako kuna living water?
Alafu pastor, nilikuwa naomba tangu nitoke huko alisema nitateseka kazi. Kazi si huwa sitafuti kazi, kazi inakuja yenyewe. Naomba tu uendelee kazi iendelee kuja yenyewe yenyewe.
Zikuja tu, zikuje tu.
Zikuje zenyewe.
Uliyetumia living water, kazi zinakuja tu, zinakuja tu.
Amen, amen.
Nenda kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani mwingine?
Bwana.